Habari mwanamichezo wa Chapesa Media, kwa mara nyingine tena mwanamichezo mwenzangu, tunakutana tena katika viunga vyetu hivi vya burudani na michezo. Hamna jambo lingine lolote, sisi tunadili na habari za kimichezo. Nimeleta tena kitonge kwa mzee wangu mzee Saidi kuja kuzungumzia habari ya wa michezo mchezo uliofanyika jana pale Sheikh Amri Abeid Arusha, Simba dhidi ya TRA. Semaji wa TRA alisema tunakusubiri, tumetuadhibu kwako, utafika nyumbani bwana. Jana watu wamekamatwa bega, vile vitu vimepepea, japokuwa wametoka na 1-0-0, ila wamegawana pointi 1-1. Mashabiki wa Simba sasa tayari kila mmoja anasema oya, hii sio mahakama. Huyo anasema wachezaji morali imeshuka, huyo anasema bwana kocha amekosa kufanya hesabu iliyokuwa sahihi na ndio maana tumepoteza mchezo, yani tumetoka na pointi moja. Sio lengo na sio utetezi wa kuhitaji kufika hatua ya kuchukua ubingwa. Niko na mzee wangu mzee Side, tumsikilize naye maoni yake anasemaje. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Sasa mimi nisemeje?
Shikamoo kwanza.
Marhaba.
Kwanza kabla tujaendelea mbele bwana. Maana ni maliza kabisa baba. Salamu zako na twahili. Amesema mzee bwana pole sana kwa kilicho kutokea, lakini kuna kifutio cha machozi yako atakutumia.
Nini atanitumia?
Sijui kwenye gari, kwenye ndege, kwenye treni.
Muni yule. Anataka kunitumia mikorosho. Mimi nataka.
Pia mwenyekiti wa Dodoma, mzee wa Dodoma, mzee wetu wa Dodoma pendwa.
Hata siku zote mnakuwa wapi kunitumia? Mnaona nimesale ndio mnatuma. Masimango hayo babu.
Mzee wa Dodoma anasema usiache salamu yangu ifike.
kuna jamaa yangu mmoja Kuna jamaa yangu mmoja yupo Abramovich alikuwa mcheza Abramovich.
Nini? Abramovich.
Tata wana wewe, mimi majina ya Kiingereza nayajua. Alikuwa anachezea nchi gani? Sweden. Bwana tuna rafiki yetu yupo Sweden. Alafu tuna rafiki yetu. Alafu tuna rafiki yetu mmoja yupo Marekani, kaniambia Omomoyo, sijui Omomoyo, sijui majimbo ya huko, sijui Omomoyo, sijui wapi. Ila kanitajia jina akasema nisimtaje jina. Nafikiri jana wakati kabla hatujaanza kipindi pale kuna mtu alinipigia simu. Watu wa Yanga wana utata, akanipigia simu mtu wa Yanga. Oya, natoa namba yako. Wapi?
Inasafiri.
Marekani hata tibu
Inaenda kwenye inaanza plus 1 inaendelea ile.
Bana we.
Tali.
Nyani katema bungo.
Nyani?
Kafukuzwa, kafukuzwa, kafukuzwa. Kang'ang'ania muhindi nyani kila kikata kona. Mjomba yuko nyuma tu anajivuta.
Anaye.
Nyani kugeuka kaona ujinga gani? Shikeni bungo lenu.
Watu wameshikwa bega, lakini kauli iliyopo kwanza tuanze na kauli ya semaji.
Kaka, mimi nimesha yasema.
Muwe na roho za waitu wa Irani.
Sawa, tuwe tuna roho za Irani. Ye mwenyewe kwanza wa kwanza kutusambatisha. Ye mwenyewe huyu. Kwa sababu yule hana uchungu na timu. Mimi si kila siku nasema watu wananiona taila. Yule hana uchungu na timu Ahmed Ally. Wewe kama una uchungu na timu huwezi kwenda kuyaongea maneno kwa kwamba kama mna roho za karatasi nendeni huko. Uhamasishaji ndio mumuone mwenzenu. Yule sio mwenzetu. Hii mimi nakupa kabisa za ndani kabisa, huyo sio mwenzetu.
Leo unanipa kodi.
Huyo sio mwenzetu.
Yule anahamasisha mvae roho za
Na wanatukataa sisi wenyewe. Sisi ndio sisi na Simba yetu wanatukataa, tunaumia. Wanaenda kuwapenda watu ambao kwa sababu wanatembea mabarabarani, Simba, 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 huku nyuma mnaliwa kisogo hamjijui.
Mzee Saidi.
Uvae koti usivae koti, Simba haina umoja. La kwanza hilo, Simba haina umoja. Angalia mchungaji anaongelea kwake, Mo anaongelea kwake, Mzee Saidi anaongelea kwake, sijui nani yule mtoto mwingine anaongelea kwake, kila mmoja anatimkia kivyake. Mnapata wapi umoja? Yanga wakiamua lao ni moja, mjomba.
Hatutaki hili.
Hatutaki, hatutaki, wameamua Wagalatia.
Dakika 90 mzee Saidi za mchezo.
Zimeenda tupu.
TRA dhidi ya Simba Sports Club.
Na jana haki ya Mungu nilijua tunapoteza. Haki ya Mungu.
Lakini kabla ulinipa imani kwanza asubuhi bwana.
Yani, Nilikupa imani.
Oya wale mtoto wa mjomba.
Sikiliza nikwambie, nilikupa imani kweli. Lakini timu imecheza chini ya kiwango.
Ndio ile morali
Hela hawajapewa wale. Na ndio maana nilisema mapema. Jamani, mwe mnakumbuka maneno yangu nayo yasema. Nilisema hivi, msing'ang'anie kasi ya Domalo.
Msing'ang'anie kesi ya Damaro. Hebu andaeni timu, watu hawajapewa hela. Utacheza mpira wewe?
Kwa hiyo nataka kuniambia sababu ya kwanza Simba wa jana kushinda.
Sasa Azamu mmetuahidi hela, hamjatupa hela, hatujashinda.
Kuna bonus zilitamkwa.
Sasa kumbe saizi huku tena mnatupa maneno matupu. Acheni twende tu uwanjani kwa sababu tunafanya kazi ya watu. Nikisipoenda nitashtakiwa, nitafungiwa. Ndio maana wameenda yale pale.
Sasa Ngoja kwa Chobwedo jana.
Unacheka? Bado.
Ngoja kwa Chobwedo ulichomfanya yule mchezaji wako. Alikuwa anakutunia.
Ah, subutu. Ah, kampiga chenga kweli kweli jana. Dogo kalala yuko hoi.
Chobwedo jana ilikuwa.
Dogo na yeye anajituma kaona hela spati bana. Wale kina Shomari Kapombe, Simba yao ile. Si unamuona anavyosikitika jana kapigwa bonge la kichwa yato. Lakini kuamka mimi nilijua ndo basi tena. Nikasema Shomari akitoka tu kwa afua.
Ah, Duchu sasa alikuwa anapata nafasi.
Nani?
Duchu.
Duchu yuko wapi? Duchu kapewa mpira mmoja badala ya kutembea akapiga cross. Watu wameondoa. Wewe unafanya mchezo nini wewe? Bwana, hii mipira ina wenyewe. Hizi Simba na Yanga zina wachezaji, sio kila mchezaji unayemuona kavaa kiatu cha kuchezea mpira na soksi na shin guard, kaputula, jezi, njoo ucheze Simba.
Wapi Steve Barker alipokamatwa, alipozidiwa kimbinu na kocha wa TRA.
Timu haina yote morali. Yaani Kasale mpira akirudishiwa mimi nasema mama yangu we. Yaani natafuta pa ku yaani timu yote ile ilikuwa hamna kitu. Kidogo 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 alivyokuja kufanya sabu, alivyoingia Chama na Malaika kidogo ndo mpira ukachangamka. Kidogo ukachangamka.
Kwa hiyo naambia ingekuwa kama sabu angemuingiza Chama mapema bila kumuingiza Maema.
Kwani yeye Chama ndio adai.
Eh?
Yeye Chama adai.
Sasa mchezo kaja kubadilisha Chama mzee Saidi.
Kabadilisha mchezo kwa sababu yule si anatembea na njia za mipira. Lazima abadilishe.
Naona kuna kipindi mpaka akaenda kumsaidia kule bwana Kibaba.
Haya, Selemani Mwalimu.
Kwanza. Eh?
Selemani Mwalimu. Mwalimu we, mwalimu. Ule mwimbo unaimbwaje?
Selemani.
Selemani we, Selemani. Yaani jana nimeimba Selemani we, Selemani we. Shemeji yangu akaniambia, "Mbona unaimba na mimi Selemani yule pale." Selemani.
Jana amemkumbuka Mbosso.
Kamkumbuka. Memkumbuka Mbosso jana. O mchezaji. O mchezaji. Selemani mchezaji yule au kwa sababu anavaa bukta. Kwa hiyo hata mimi nikivaa bukta mtanisajili, mtaenda mchezaji.
Kwa hiyo yale marudio ya Azam ndio kayarudia tena TRA Selemani Mwalimu.
Sasa unamweka nani? Mimi nikiwakataza kitu wanashindwa kunielewa na hawaniamini. Mimi niliwaambia Selemani Mwalimu mnamchukua wa nini? 10%. Yule kule wanasema kumbe tumepewa bure, wenyewe wanatangaza tumenunua, wamechukua hela wameweka mfukoni. Au hao nao waita hao mamnini nini wa Simba sijui. Wewe unasema mnini bwana?
Lakini Selemani Mwalimu alitoa mchango wa goli moja kule.
Kutoa mchango Baba, Tuko katika hali ya danger zone, tunahitaji matokeo kwa udi na uvumba.
Hapa Isamuhyo. Na yeye walikaa pale.
Usiseme ameleta matokeo, tunahitaji matokeo hapa tulipo, tunahitaji matokeo. Wewe utachukua ubingwa kwa draw? Sijawahi kuona timu inaenda kuchukua ubingwa kwa draw toka nizaliwe.
Ngoja sasa, kwa nini mzee Saidi, ikiwa mbele mechi za mwisho hizi mnazoelekea kwenye kuhitimisha mchezo, mara nyingi sana Simba mnatoa draw? Nakumbuka msimu wa mwaka jana uliopita.
Sasa watu si wanaikimbia timu, wanaiacha, hawawi karibu na timu, wanajua hizi pointi tulizonazo hatushuki daraja wala hatufanyi nini, achaneni nayo. Simba, Yanga ndio sehemu ya kukong'ota.
Kwa hiyo issue ya Damaro naye inasababisha Simba tena kuporomoka.
Ndio maana yake. Na issue ya Damaro ina watu wangapi? Na watu wawili tu. Mimi tangu jana nakwambia ina watu hao Wawili tu, na ndio wanaiongelea.
Wawili.
Watu wote wanaikataa issue ya Damaro kwa sababu haina faida kwetu. Ina faida gani?
Sio wanaikataa baada ya sare ya jana.
Si hapana.
Ha?
Watu walikuwa wanaikataa kusema walikuwa hawataki. Sasa hii sare ndio imeenda kuwavubua. Yaani na maana kama wangekuwa wanaihitaji wasingeisema. Wallahi nakwambia wanaisema kwa sababu hawahitaji. Sasa wameshapatiepo sababu. Sababu yake ndio hii, tumetoa draw sasa tuliongelea na swala la Damaro. Hivi mimi nikuulize wewe hili swala la Damaro linakusaidia nini?
Mnataka sheria.
Ikiwe sheria ikiwemo na serikali imo ndani, una maana watu wa serikali wapumbavu?
Nyinyi mmesema mnataka haki na sheria ifuate mkondo wake.
Haki gani? Haki gani?
Haki kwa nini klabu moja inachezesha wachezaji 13 wa kigeni, nyinyi mna wachezaji 10?
Wewe unajua kuna wachezaji 13 wa kigeni?
Na ndio maana wanaenda kasi.
Wanaenda kasi kufanya nini? Wanachukua hela hizo ndo ngoja sasa. Hili nakwambia jingine utasikia tu ligi kiisha tunawadai Simba. Hela hizo hizo wanazonyofoa nyofoa hizo, basi hapo wanamdanganya yule Muhindi mo.
Bwana tunaomba hela tuende kasi. Bwana tunaomba, na yeye anaandika kwenye makablasha yake, nimetoa milioni 5, nimetoa milioni 70, nimetoa bei gani? Nani ana hela pale ya kwenda kushtaki kasi?
Kutoka hapa kwenda kasi manake
ile inahitaji pesa babu.
Kwenye document.
Mimi hapa hiki kitonge kwanza leo usingeniletea kitonge kwa sababu yote nilishayaongea. Yote. Sasa hivi wanaunga mkono kwa kupita kisengele nyuma. Niliwaambia achaneni na kesi ya Damaro, angalieni timu, mechi ya pili tunatoa draw. Kimegundulika hela wachezaji hawajapewa. Msemaji naye anakuja anaongea vitu vya ajabu, tumbo sio kwa na maana yoyote. Yaani mimi ndo kanitoka kabisa yule baba, sitaki hata kumuona.
Kutoka pointi 1 mkaacha pointi 3.
5.
Kwanza mlianza 5, mkamkimbiza mpaka pointi 1. Sasa hivi tena zimerudi tena 5.
Mimi bwana nisikufiche, mtu yeyote anayedhulumu haki yake Simba sina haja naye. Wallahi anayedhulumu haki yake Simba sina haja nayo. Wewe Damaro, haki ya nani? Haki ya serikali Damaro. Damaro ni Mtanzania, uraia aliyeomba akiwa Singida, si ndio wanavyosema?
Kwa unaungana mashabiki wenzio kusema nyinyi sio mahakama.
Sisi sio mahakama. Kwani mimi si ndio nilianza kukataa?
Ndio.
Sasa mimi nilishakata, mimi nikikukatalia kitu mbele nimeshakiona. Umeelewa? Na nimekwambia sisi tuna timu ya kulinda nafasi ya pili. Sio ya mpaka wale watu watoke wale. Mimi nimewaambia hivi, huyu Dr. Mo analia saizi. Nilishamwambia Dr. Mo siku moja alinipigia simu. Bwana njoo nikabanwa na kazi. Umeona, sikwenda kwenye kile kikao chao. Mimi ningewaambia nyinyi hichi kikao mnakiweka, toeni yale madude kule yaondoke. Yale ndio yanaizalilisha Simba. Ukitoa yale Simba itakaa vizuri babu.
Wachezaji wako vizuri lakini changamoto viongozi ndio unakolilia mzee Said.
Ndio maana yake. Kwani timu ni nini?
Ndio. Uongozi.
Timu ni uongozi. Simba inahangaishwa na watu watatu walioko Yanga, watatu tu.
Walio upande huko ndio wanaoumiza.
Si ndio wanashindwa hata kupata matokeo, watu watatu tu. Sasa na wenyewe dalili hizi za kwenda mwishoni hizi ndio wanaanza kupiga sasa. Mlisema Pamba atamsimamisha Yanga 3. Haya, mwingine nani anamsimamisha Yanga?
Bado si Simba mwenyewe.
Nani Simba? Simba anafungwa. Wewe unaitika?
Tarehe 3.
Utajua wewe.
Simba?
Si nimeshakwambia.
Kwa vitonge vitarudi tena.
Utajua wewe. Mimi ndo nayekwambia sasa. Na hivyo yote hii wanatafuta sababu, wanaficha ficha tarehe 27 ya wale wanachama.
2027. Tarehe 27 vya kadi.
Sasa wanavulagiza wanang'ang'ania Damaro, wanaacha kuhangaika na timu.
wanachama. Kwa yote ndio sababu
Nyie mna mahakama, mnaenda mahakamani, mna ushahidi. Lage lilikuwa linafanya vile Simba inashinda linapata ushahidi. Lage alikuwa na ushirikiano na watu.
Sasa kipindi cha kwanza mzee Said, shoot on target hakuna Simba hii jamani.
Sasa kuna mpira jamani, nasi tunalinda tusifungwe.
Simba ile mzee Said.
Simba ile nani?
Pata kina Gwei, akina Ula. Mzee Said bwana. Mbona jana mmecheza mchezo ambao wengi mmewashusha
Wewe unanitafuta mimi niseme, mimi sitaki. Mimi sitaki. Paka wenyewe waseme. So anasema mimi naizalilisha Simba. So anasema mimi naichukia Simba, paka waseme wenyewe. Sasa hivi unajua wakiniona wananuna. Leo nimemsalimia jamaa mmoja. Eh bwana, habari za asubuhi, kwenda huko. Nikaona haya bwana.
Nini sasa? Unaonekana wewe uko upande mwingine.
Mimi nikapita na mjazi wangu huyo naondoka. Niko upande mwingine wapi?
Sasa ndio wako lalama.
Wanalalama.
Huyu bwana mzee Said mbona kila
Alafu pale watu washagawanyika. Yako makundi haya.
Simba Sports Club.
Yako makundi mawili pale. Pale si pana wenye viti wawili na makundi yako mawili. Timu moja na wenye viti wawili. Wewe ulionaga wapi duniani? Hakuna, haki ya Mungu. Mimi nimeona kwa Simba. Duniani hakuna klabu moja iwe na mwenyekiti wawili. Huyu mwenyekiti wa nini na huyu mwenyekiti wa nini?
Sasa wewe si wa kwa mwekezaji.
Mwekezaji nani anamjua?
Kwani hajulikani? Kwenye katiba hii mpya
Sasa sio katiba, wewe sema katiba ya Simba iwatambui. Wamekaa kama kina nani? Si ndio maana nimekuambia mimi siwatambui, na wenyewe ndio wanaleta kesi ya Damaro ili tukose ubingwa. Na tayari tushaukosa ubingwa.
Wengine wao wanasema pia wenda uwanja na wewe inasababisha. Sasa hapo hapo tena kama uwanja
Na Chamanzi.
Sisi mnasema mmedhulumiwa.
Mmedhulumiwa na nani?
Penalty.
Funga goli lingine, umekosa la penalty, funga lingine akatae. Popoa akatae.
Angerudisha tena mashambulizi.
Eh bana. Wale Real Madrid walilalamika, walicheza na Barcelona, walipiga goli la kwanza. Wameenda wameanza mpaka kati. VVR ikaita kule ikasema ta Offside. Refa akaambiwa simamisha mpira.
Tukaangalie kwanza.
Tukaangalie. Kwenda kuangalia, kaangalia mara tatu, kageuziwa ya kwanza, kageuziwa ya pili, kageuziwa ya tatu.
Tukajiridhishe.
Alivyotoka pale chwa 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 pya, weka pale. Goli la kwanza limekataliwa hili. Wakarudi tena Real Madrid. Mbappe akapiga goli la pili. Refa akanyanyua tena mkono pia.
Offside anasema.
Offside. Mbappe anamuuliza kweli offside? Akamwambia hapana refa. Hebu nenda kachungulie kule kwanza.
Mara ya pili tena.
Hiyo mara ya pili hiyo, nenda kachungulie kule refa. Kaenda bwana kachungulia, katoka na msimamo wake ule ule pia pia pia. Weka hapa. Mbappe akamwambia poa, twende tuanze. Kikili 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 kikili. Mbappe akalitungua mbali.
Ah, ile sasa ndio useme tena hilo.
Yaani Mbappe alilitungua likaingilia kwenye kwapa la goli.
Nikajua kwapa nani wako.
Akamuuliza tena, alimuuliza kabla hajaenda kushangilia, akamuuliza refa, bana vipi? Bwana vipi?
Offside tena.
Offside. Refa kabaki kabung'aa, atamuuliza vipi, mbona upulizi filimbi? Kumbe anasikilizia kule. Sasa wewe mtu kalipopoa mbali bado unasikilizia.
Hapo bado anasikilizia. Wenda kuna mtu tena kale.
Sasa nyinyi mnafanya hivyo? Fanyeni hivyo, popoa mbali. Simame kwanza ya kwanza mpaka wewe unafunga unang'ang'ana unaenda kulilia penalti.
Sasa tuzungumzie faulu aliyoipiga Valentin Nouma ikaizama ndani. Hebu zungumzie kwanza ile offside ile ilikuwaje?
Ile offside ule mpira kabla hujapigwa jamaa alishazidi.
Alishazidi.
Alishazidi. Sema la kweli. Alishazidi, alishazidi.
Kwa ile pale ni sawa.
Ni sawa kabisa wala, Tena linesman yule anajielewa na anajitambua.
imeenda vizuri pale. Hajabebwa.
Au siku hiyo tu ndo alipatia pale pale, labda tuseme hivyo. Lakini ile offside tena kaingamua vizuri kabisa. Kwa sababu kajishughulisha.
Ameanza kutoka.
Yaani ule mpira ulivyopigwa yeye kaenda kamchanganya golikipa. Sasa sheria zao FIFA wanakuambia
Umeuingilia mchezo.
Ukiingia umezidi ukakimbia tayari umeshauingilia mchezo na umecheza, umemdanganya linesman.
Sawa.
Kwa hiyo ile ilikuwa offside kamili, wala haina shida.
Tuje na ile kadi nyekundu ya Nouma pia.
Alijitakia mwenyewe yule, naye alikuwa kachoka. Sahihi ile alikuwa kachoka. Alikuwa kachoka.
Au ndo refa aliamua sasa bwana
Kambetua mtoto.
Nimechoka hii bwana, ngoja nikugaie kabisa ili tupunguze kasi.
Ujue alipopewa kadi nyekundu
Watu wakasema tayari Simba amepewa ushindi.
Mimi alipopewa kadi nyekundu, aliposema nikasikiliza mtangazaji sana kadi ya njano nyingine sasa. Sasa
Alianza njano kwa kwanza.
Mara ya kwanza alipewa kadi ya njano. Mara ya pili akapewa kadi ya njano. Sasa mimi nikatega nikasema ngoja niangalie, nikanyanyua macho kwenda kuangalia dakika 84 kwa Yanaenda kuzinda.
Hamna goli. Lakini Simba siwaga dakika za jioni.
Yalienda kuzinda golini kule. Ile kocha naye alichelewa kufanya sabu. Kwa hiyo bwana, tufanye majumuisho yote, nachokiongea ndicho kinachotokea. Wagalatia wanacheza lini?
Wao tarehe hii tena wanacheza FA.
Wanacheza FA. Wana break kwanza kwenye ligi. Ndio bye bye.
Wanacheza FA, kutoka FA wanaenda Mbeya City.
Wakirudi. Na mimi nakwambia hivi tena mwaka huu.
Hata Simba wanacheza
Nakwambia hivi tena mwaka huu.
BMT.
Nakwambia tena na kushika bega lako hili. Tena mwaka huu Yanga anakomba vikombe vyote. Unaitika? Anakomba vyote.
Ile iliyopita msimu 24
Abakizi hata hichi. Mungu na mtume nakuapia, abakizi hata hichi. Na hakuna yoyote atakayekichukua.
Saidi.
Sasa kwani Yanga na Simba na Azam si ndio wale mjomba na shangazi? Si ndio wale wale? Sasa jana kahangaika kule ka draw. Simba naye kahangaika kule ka draw. Wamekutana yeye mjomba na shangazi wame draw. Kuna nini? Mwenzao tangu karudi kutoka kwenye break anapopoa tu.
Tatu.
3 2 3 1 ngapi? Mnakula za uso tu. Mkisogea mmepewa. Mnavimba manundu tu. Nyie kazi yenu kwa damalo. Mtamdamalo sana.
Na hapo namba 9 hawana hiyo baba.
Wanaenda wenyewe uyugu uyugu tu, lakini ndio wanawafumua kweli.
9 inatumiwa na Okello au Mudathiri. Waingia kati watu wanapiga mambo.
Bwana, hivi umemwona Okello anavyotembea? Utafikiri kapigwa mbanio. Okello miguu kapigwa mbanio. Unaujua miguu yake umeiona? Akitembea mguu mmoja unatangulia mmoja huko nyuma. Yule hapana, ise yule mtoto wewe.
Mbanio tena sasa.
Yule mtoto anatembea kama mbanio.
Sasa Mbanio wa kubanyia sufuria.
Kwani wewe miguu yake hujaiona imebana ile? Yaani akawa anatembea ujue anaondoka na mguu gani? Okello.
Ndio maana hapo akiweka kitu mguuni.
Yaani Yanga nakwambia wanatoa ibilisi wanaleta balaa.
Wanatoa
Ibilisi, wanaleta balaa. Sasa wameleta balaa jingine, wametoa ibilisi yule Aziz Ki kaondoka, wameleta Okelo.
Yule shemeji kaondoka, kaja mwingine tena.
Eh bwana, yule mtoto achana naye yule.
Okelo?
Akichanganya miguu yake ile utakuta akitembea namna anaibana ile miguu. Anajivuta, unaweza kusema anataka kudondoka huyu. Sasa wewe anakimbia na mpira. Akikimbia na mpira kaficha huku. Wewe yake kameficha huku.
Na kwa nini Wanayetumia miguu ya kushoto wa kulia hauna nguvu sana.
Hapo kapo spidi. Utajua wewe.
Maana huu mguu wa kulia waga kama vile hauna sana nguvu ya kupiga shuti tofauti na kushoto.
Hatari. Hatari.
Lakini sasa anaendana huku na Ula.
Hatari. Na nani?
Ula na Na Okelo nani anaendana naye?
Ah, wewe bwana wewe. Achana na hiyo habari babu.
Haya, twende Ula na Okelo anaendana nani?
Na mimi naondoka na Okelo babu.
Eh?
Ah, wewe nenda bwana.
Saboi.
Naondoka na Okelo. Ananiofa vitu vingi.
Ah.
Mimi naondoka na Okelo babu. Yaani hata sasa hivi ukisema bwana wewe unaondoka kati ya rais msaidizi wa rais wa Engineer Hersi nani yule? Arafati. Ukisema na magoli, mimi naondoka na Arafati kwa sababu ana uwezo yeye. Wewe Simba inasumbuliwa na watu watatu. Kuna Arafati, kuna Engineer Hersi, alafu na huyu mtoto mwenye mdomo mchafu.
Mtoto gani?
Umjui, utamjua mwenyewe.
Wewe mtoto gani wewe?
Si Alikamwe?
Eh.
Yaani Alikamwe anatupia. Sasa hivi Alikamwe anaambia nyie hata msome albadili. Sisi nini shushu wetu yumo humo humo.
Ah, jasusi.
Jasusi wetu yumo humo humo.
Bado anaendelea.
Bado anaendelea.
Kodi zinakuja.
Hawa nao huku wanasema kweli yumo, wanatafutana, wanavurugana. Sasa wewe kuna watu mule.
Wewe
Yaani nyinyi maneno ya yule mtoto yanawachanganya. Alikamwe anawasumbua wale viongozi. Alafu nyinyi mnakaa mnaongea kwenye media. Hivi kweli kiongozi wa mpira unaita vyombo vya habari afu unaenda kuongelea issue ya Damaro ambayo ukiiangalia mbele, yani hata kama mtu hajasoma, ukiiangalia tu mbele ina ukuta. Kwa hii inaenda pale inaishia pale.
Mzee Said, haki hamtaki.
Haki gani?
Eh?
Haki gani?
Haki ya nini?
Haki ipi?
Ya kuhitaji wote mkae sawa kwa wachezaji.
Wachezaji gani?
Yaani mkawa sawa, mkawa na uwiano uliokuwa umefanana kwa
Saidi Maulidi swali mbadilisha kama Mtanzania. Alivyosajiliwa kwenda Yanga akawa sio Mtanzania. Ah, mimi nishakwambia wanajuana. Sasa hapa wanatuzuga sisi. Ah. Mimi nakwambia kila siku hawa wanatuzuga sisi. Yaani wanatuzungusha. Timu linazidi kuwa bovu. Mechi ya pili hatuna ushindi. Mechi ya pili wana point 6 wa Galatia. Na wewe ndio unayeshindana naye. Unategemea utamkuta.
Kashakuacha mbali.
Sasa kumbe afu umekaa pale umeona Na wale walishachungulia wakaona bwana hapa hatupati ubingwa.
Pointi tano hizo.
Ndio wameenda kukurupusha issue ya Damaro. Na haiwasaidii chochote. Sasa mpaka kuja ile tumeenda kasi sijui nini mpaka inakuja kufikia hapo si imeshakwisha. Ligi imeisha.
Hapa kwenda kasi mara kurudi.
Mnakuja mnafungwa na Yanga. Si una kesi yetu, pointi tatu zetu zitarudi. Ndio yale yale ya Kagera Sugar na Simba. Simba alifungwa kule. Wakaja huko wakasema kuna mtu amemchezesha na kadi mbili za njano.
Makosa. Lazima pokonywe pointi zao walizokuwa wamechezesha.
Yanga na wenyewe wanasema mmeula wachuya. Wanamwita refari. Bana huyu ulimuonesha kadi kweli za njano? Sasa mimi sijamuonesha kadi za njano. Wanakuja kutudanganya, wewe nende tunaenda FIFA.
Kwa hiyo wamekataa hadharani.
Kaitwa kwenye kikao. Jenesia nani sijui anamuita yule Jenesia sijui yule naye siku hizi hata achezeshi. Wewe ulimtia kadi huyu za njano mbili. Ah, mimi sijamuonesha kadi. Hujamuonyesha kadi, kesi imeishia hapo hapo. Tunaenda kasi kumbe uongo.
Mbio za ubingwa?
Ndio tulikosa ubingwa pale pale.
Na hii mbio za ubingwa mzee Said?
Tena viongozi hao hao.
Hawa hawa.
Hao hao hao.
Mbio za ubingwa sasa.
Za ubingwa ufanyaje?
Oh, 26 25 26.
Unautoa wapi? Nimekwambia hivi Yanga nakusanya makombe yote yale. Na kama mnabisha up to you.
Abu?
Up to you, mtajua wenyewe. Si ndio maana yake?
Asante.
Yaani kama mnabisha up to you. Mtajua wenyewe. Lakini nakuhakikishia Yanga anabeba visahani vyote vya. Nyesi mnamng'ang'ania Damaro. Ng'ang'anieni Damaro.
Dili na Damaro.
Hey.
Watu wanadili na mpira.
Nyie ng'ang'anieni Damaro. Tapata ushindi. Yaani Yanga sasa hivi Simba anashindana na nani? Na Azam.
Sasa imetokea.
Wanagombea nafasi ya pili.
Ah. Yale uliyozungumza jana.
Sasa ya kulinda nafasi.
Muna timu Muna timu ya kulinda nafasi ya pili. Hamna timu ya kuhitaji na huyu Wewe kama mtoto mjomba nashangaa.
naye katoa draw. Sasa kumbe si nimekwambia.
Huku wameanza bila bila.
Draw, huku ametoa Wote wametoa draw.
Huyu kaenda Arusha, kaenda Manyara. Ndaza ndaza.
Sasa mimi nashangaa kwani
Kwa Azam hataki kumpita Simba.
Nani hataki kumpita?
Wanamwonea huruma Simba. Sio wanaongea.
Kwa hiyo blaza wewe endelee kubaki nafasi ya mbele.
Hakuna mtu aliyotufanyia uhanaramu kama Manula. Aishi Manula. Ile mechi ya Azam. Alafu lilipiga mpira mmoja likawa linawafokea kweli kweli mabeki wake. Acheni ujinga. Likamuita yule nani Mandoza.
Mandoza.
Sasa Mandoza sijui kama anajua Kiswahili. Aishi Manula Kiingereza shida.
Anajua.
We uongo.
Anaongea Manula.
Manula. Manula hajui Kiswahili. Ina hajui Kiingereza.
Kinashuka Manula.
Hajui.
Hamza Saidi.
Bana darasa la 7 bwana.
Sasa kwa la 7 si tuition nani?
Ni tuition wapi bwana wewe? Si alikuwa Simba yule.
Sawa.
Anamfuata yule alikuwa anamuonyesha kwa ishara, yani anamkomea kwa ishara.
Ibenge anamuelewaje mpaka sasa alikuwa?
Libenge Mswahili yule. Wewe ne Libenge Mswahili kabisa yule. Yule anaongea Kiswahili, nilimsikia mwenye mechi ya Simba na nani?
Anabahatisha.
Na nini Simba na nani hawa? Na El Hilali.
Anabahatisha.
Wakati kaja kucheza mechi ya kirafiki, mimi nilienda nikaa nazunguka zunguka nyuma yao wanaojiwa na waandishi wa habari. Namchungulia chungulia Libenge pale. Namwangalia nimuone ndio yeye huyu.
Kwa lengo.
Wewe vipi simjue? Namsikia kabisa anaongea hey, but it's why Simba is Simba mzuri, Simba mzuri. Simba
Sasa Simba mzuri kwani hata rais wa Ranisa aliongea, rais wa FIFA.
Aliongea alisemaje?
Simba? Simba nguvu.
Yule nesa. Wewe yule naye alivyotoka hapa akaenda kusemaje kule? Afrika Kusini akaenda kuwasemea wenzie. Engineer hana maana yule. Alitoka hapa akasema wewe si unasema Simba nguvu moja.
Alizungumza pale.
Akamwambia umeona, akafanya kwenye simu doko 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 doko. Simu mwa. Unaona hawa nani hao? Yule rais wa FIFA akasema hizi Simba, hawa Simba wamekula ngapi? Wamekula 5. Hey! Yanga gonga 5 akasema wamefumuliwa matano.
Sasa inabidi sifa zirudi wapi? Kwa Galatia.
Mpaka leo yule jamaa anaijua Yanga.
Mzee Said, tutegemee Chobwedo kumuona msimu ujao Yanga au Simba?
Wapi? Kwa Simba sawa. Si wanaokota okota. Chobwedo nawe mchezaji bwana na wewe. Chobwedo mchezaji.
Man of the match jana.
Sasa man of the match Simba wamecheza target on off target kwenda kwenye goli la wale ngapi?
4 jana.
4.
Simba walipata 4.
Simba walipata 4.
On target.
4. Kwa timu kama ile. Wewe timu kama ile Yanga wamewafunga ngapi?
Wapi?
Ile wale Na TRA.
Yanga wametoa draw pale.
Sawa.
Yanga draw.
Yanga ametoa.
Singida kala chuma hizi.
Nisikilize.
Bila.
Yanga ametoa draw, hakuwa na watu wake. Hivi Yanga hii iwe na Mzinze. Iwe na yule beki wao mbovu yule anayeumwa. Jobu. Alafu nani mwingine tena?
Alikuwa bench. Wengi. Edmund yuko bench.
Wewe bwana wewe acha bwana wewe.
Kwa hiyo ingekuwa Yanga imetimia?
Wewe bwana wewe.
Lakini umemsikia Christina?
Yule maneno yeye sikaji.
Timu ya mamlaka, kwa yoyote atakayekuja pale hawezi kujionyesha ubabe mbele yao.
Alafu ile timu nakwambia hata miaka 3 haina ile. Ile pale miaka 3 ikifika bahati yao.
Kwa nini?
Sasa mimi sinajua babu.
Timu ya
Miaka 3 ikifikisha ile TRA.
Kodi ndani ya nchi nzima.
Nakwambia hivi miaka 3 ikifika ile ina bahati.
Bila kushuka daraja huko
bila kupotea. Kulikuwa kuna timu. Hii nchi mimi naijua. Hii nchi mimi naijua katika football.
Kwa mziki ule wote waliokaza.
Hawa wanaume wako wawili. Sasa mfunge Simba mfunge Yanga, kila akifurukuta kapotea Mtibwa. Awe yeye. Mtibwa yuko wapi?
Sasa hivi toka Tabora yule.
Leli yuko wapi?
Yule katokea Tabora.
Sigara yuko wapi? Wewe waacha bwana. Polisi Dodoma yuko wapi? Au unataka niendelee kukutajia? Hii ni championship. Mimi nakwambia wale nakupa miaka hii Yule mama ataenda kukatakata vitunguu nyumbani kwake.
mitatu.
Mimi ndo si nakwambia. Yanga na Simba wale. Na saizi hawaelewani kwa sababu tu basi wanagonga Yanga wana Simba wanagongwa gongwa sana na Yanga, ndio maana wanachukiana, wakikutana kwenye korido wanapishana wale. Lakini wale lao wakija kikamatana wale lao likawa moja. Ile timu inashuka ile.
Na utaendelea wa Yanga?
Kwanza wanachoanza wanaanza kunyofua mchezaji mmoja baada ya mwingine.
Kwa hiyo Chobwedo tutarajie Simba anaweza kaingia.
Hakuna Chobwedo timu yote itakayemchukua.
Labda alichomfanya beki wako jana.
Tata na wewe yule beki. Beki anavimba kama unga ngano. Hebu nipishe bwana. Hebu bwana na wewe.
Kwa hiyo jana
Kama una maneno umechoka bwana, niache na wewe tutakofishana sasa hivi. Chobwedo bwana, Chobwedo. Chobwedo anakimbia ovyo. Tu anakimbia mpaka anauacha mpira. Kamkuta mtoto wa watu yule naye hajiwezi. Katoto kenyewe kafupi ila na kenyewe kalimkuta babu. Kalimtia mtanje, unaijua mtanje? Kalimuweka urefa wewe.
Kakanyanyua mikono juu.
Kananyosha kidogo, kanasema hapa nimekosea kidogo, tusameheane.
Walienda wakakutana kule kwenye kibendera kule.
Kibendera kule, mimi nazungumza kwenye kibendera kule.
Chabwedo akapewa upaja.
Aliutanguliza kwanza mpira Chobwedo.
Sasa ngoja, si aliutanguliza mpira.
Aliutanguliza.
Chabwedo alipofika pale akagada, akagadi. Kugadi kile kitoto kikaja kikauchukua ule mpira. Chabwedo akaona umeniadhiri mimi, akapiga mtana pa akakakwatua kakaanguka chini. Sasa mpira ukaenda. Ulivyoenda mpira, ulivyorudi mpira sasa, Chabwedo kapewa pasi ya kukimbia, basi kile kitoto kikamkimbiza mpaka kufika kwenye mpira kikatia kwa Chabwedo kule. Nikasema mtoto kalipiza huyu.
Ameona sasa huko unazidi.
Unaniumiza mimi kila wakati nini? Na jana kamtesa.
Kateseka, kateseka kibabage. Chobwedo mtu tutarajia kumuona ujue dirisha linalofuata.
Kuna lolote. Simba akimchukua, lakini wale si 10%.
Teni?
10%. Kama umeenda kumchukua mwalimu kwa mkopo utashindwa kumchukua Chabwedo? Wewe vipi? Mchezaji ana akili yule, anachowaza kukimbia.
Jumapili Simba Sports Club pale pale uwanja wa Sheikh.
Anacheza na nani?
Na Dodoma.
Na Dodoma Jiji.
FA.
FA. Atashinda.
Yeye anashinda.
Atashinda.
Dodoma anampangusa vizuri. Anamshika bega.
Anang'ang'ania tu aende. Siku 16 bora.
Hii mtuano hiyo.
Anang'ang'ania aende.
Eh?
Atamfunga.
Anafungwa Dodoma. Kwa hiyo anaingia.
Dodoma Atafungwa. Simba anaingia. Na anaweza akafika hata finali.
Kwa mwelekeo huu. Kama atatulia mambo ya
Anafika finali wala haina shida.
Wakiacha mambo ya Damaro na mambo mengine. Ila wakiendelea na
Damaro wako watu wawili tu bwana. Mimi sitaki kuwataja, nawaonea aibu. Kwani wewe umemwona GB16? Alafu na nakwambia moto unawaka sasa hivi. GB atauwasha moto na mtu Fedenge sasa hivi. Wewe subiri tu.
GB
Na mtu Fedenge. Sasa hivi watauwasha moto. Huyo sitaki kumtaja, GB namuweza ndio maana namtaja. Na GB naye anaumia kama mimi. GB ameshajionyesha, yani anaumia kama mimi. GB. Japokuwa mlopokaji lakini anaongea kama mimi.
Lakini anaongea pointi.
Si ndio nakwambia anaumia. Kama juzi hapo wewe unaenda kumwambia tajiri hajaleta wachezaji, si ndio matokeo yake? Wanaenda kumuingiza Lonelombwe, sijui Lonelombwe.
Loemba.
Loemba dakika za mwisho.
Wengi wao pia wanamlaumu jana kocha kwa sababu zake alizozifanya kama vile amechelewesha.
Ukishakosa matokeo lawama zote zinaenda kwenye benchi la ufundi.
Ukishakosa
Kila siku nakwambia hivi, watu wa Simba hawajui wanajikwaa wapi. Mtaleta kila design ya kocha.
Lakini
mechi mbili tatu mnamsifia. Mkidraw mkifungwa hafai. Sio yeye peke yake, mpaka wale viongozi. Sasa hivi wanamlaumu Matola. Kuna jamaa mmoja nimemuona kwenye taarifa ya habari anasema Matola, Matola, Matola anakuita mara tatu toka. Akasema bado.
Anarudi tena Matola.
Wanamwandama Matola tena.
Kapoa.
Sasa kumbe.
Matola anaingia tena.
Na mimi si nimewaambia Jaribuni mumguse mwenyekiti.
Hamna kumgusa Mungu. Unapopoa.
Tena wote. Tena ndio na wafumwa na siri zao.
Neno la mwisho Mzee Saidi, tufunge kipindi wakati.
Mi bwana, mi nasema tu Damaro anatutia hasara. Haki ya Mungu.
Damaro?
Jamalo anatutia hasara, tunashindwa kumuvu.
Swala la kwenda mbele anayesababisha kufeli ni Damaro.
Damaro.
Nini kifanyike?
Nini kifanyike? Mwacheni, sio mchezaji wetu. Mchezaji wa Galatia. Na nyinyi mnamtaja Damaro, menzenu kesho anamchezesha.
Anaupiga mwenyewe.
Hapo waulize Pamba. Yaani ukitaka kujua ubaya wa wale, muulize Pamba. We muulize au muulize yule nani yule kocha wa Pamba anaitwa nani? Anaitwa nani?
Nani Fabrice nani?
Nani?
Fabrice nani yule anaitwa?
Francis Baraza.
Francis Baraza.
Alikuwa anapiga miruzi, alikuwa anafanya Anaita.
Francis Baraza.
Anaita. Sasa alikuwa anatumia wa ulimi, nikajua tayari. Akipiga pia watu wanaye. Damaro pale anazunguka tu. Akawaambia bwana pigeni sana yule.
Uweni kwa kiuno.
Sio kwani si umeona alikuwa anafanya hivi huyu huyu. Weka.
Lakini sio.
Weka.
Bwana, mimi Mzee Saidi tunahitimisha hivi kuwa tutoe shukrani zetu za pongezi kwa mashabiki wetu.
Ndio.
Wale wanaendelea kutufuatilia.
Mimi nawaambia hivi.
Kucomment, kushare na
Mimi nawaambia hivi.
Wote wa Simba na wa Yanga wote nawapenda, na wale wote wapenzi wa mpira mimi nawapenda. Hata wakinitukana uchungu tunapata wote, sio mimi peke yangu. Ukimwona mtu katukana ujue hilo limemuuma.
Anasemaje? Bora angemweka Mwangosi.
Hapo Mwangosi unajua mchezaji wa nani? Mangungu. Mchezaji wa Mangungu. Hata Mangungu watu yuko kimya. Ndio maana mchezaji hachezi.
Kawekwa pembeni.
Babu siongei.
Watu wanaongea na wachezaji wao.
Wote unaona wanawataja. Lonelomba hajaletwa na huyo Lonelomba sijui.
Kaletwa na bwana
Mwangosi wa mwenyekiti. Na mwenyekiti kajikalia zake kimya.
Kwa hiyo nafasi ya kuongea Kaongea mtu mzito.
hana, na mchezaji hana nafasi. Mwenyezi Mungu tunusuru sisi.
Poleni sana bwana. Bwana, mimi nilete tena pole kwa sababu ya haya yanaendelea kutokea. Mashabiki wananiambia nikuletee maagizo yao, salamu zao.
Ya pole. Ya pole.
Pole mzee Saidi.
Hata pole siongekuwa anatuma 200 200 nanunua maji. Wewe vipi wewe? Pole ya hivi hivi.
Nataka mzigo kidogo.
Pole unaenda unapewa.
Watoe wakokoteshe. Tunashukuru mzee Saidi.
Haya. Na mimi nawashukuru wanachama wangu wote wanaonipenda jamani, mnaonifuatilia mimi nawashukuru.
Wacha tuendelee. Ila mzee wa Kigoma hujamuelekeza, hujampa salamu yake.
Afu bwana wametuzila siku hizi bwana, rafiki yangu.
Kigoma kabisa.
Bwana Juma vipi? Kuna yule wa Mwanza Juma, alafu kuna Udu wa Kigoma.
Udu vi Udu?
Udu anaitwa Udu. Ustazi mmoja anaitwa Udu. Au Udu ndio kabisa yani siku hizi bwana.
Huenda kulingana
Bwana Udu vipi? Unaumwa? Una matatizo gani? Nipigie simu basi nijue rafiki yangu.
Taarifa.
Na unajua Wagalatia wana jeuri. Timu sinafanya vizuri. Timu inafanya vizuri wakukumbuke wa nini?
Hawezi kukuelewa.
Wagalatia.
Wewe maumivu kwako?
Mimi maumivu. Wao kwanza hawana shida. Hata kama Udu anakuambia, bana, mimi naipenda Yanga.
Uniambie kitu bwana.
Mimi unielezi bwana.
Wewe endelea na maumivu.
Leo atapiga simu.
Asante bwana. Bwana, huyo ndo mzee Saidi. Tunahitimisha kwa kusema endeleeni kutufuatilia, endeleeni kucomment, kushare na kulike. Hii ni Chapesa Media. Karibuni tena, tunawapenda. Asanteni sana. Bye bye.